Itikieni basi, mbona mnakuwa hivyo bwana?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi niko vizuri. Nashukuru familia yangu, nashukuru kambi yangu Aba Team, napenda kuwashukuru pia waandishi wa habari na vile vile napenda kuwashukuru wadhamini wa pambano hili Azam TV. Watanzania najua mmenimisi sana Tony Rashidi, mara ya mwisho nilipigana mwaka jana ilikuwa pale Mlimani City. So tunarudia tena na ni mengi sana nimewaandalia, mengi sana nimewaandalia, na ukimya wa muda mrefu tulikuwa tunajifua ya kutosha. Kwa hiyo nataka tu kuambia Watanzania waje waangalie nini tunachokifanya, kwa sababu tumejiandaa vizuri na tunataka tuonyeshe ngumi, yani ngumi zinazochezwa Bongo iwe kama mbele sasa, yani kama Marekani ya. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi tu Watanzania, waje waangalie nini kinachofanya. Na safari hii tunataka niwaambie inaitwa Aikundile by way, yani usikutane nayo njiani. Kazi kazi.
Asanteni, asanteni. Nadhani kabla hatujaendelea sana, tumkaribishe hapa Madam Koroso atupe mawili matatu kutoka huko alikotoka, tuweze kujua nini kinajiri huko. Asante Madam, karibu.
Ngoja niongezee kitu. Kitu pekee ambacho napenda kuomba kwa Watanzania, tunahitaji support kubwa kwa sababu hivi vita tulivyoviingia ni vita vya kweli na tunacheza na mabingwa wa kweli wenye wazifa wa kweli. Kama tukipata nafasi tutapata nafasi za kweli. Lakini pia kama kuna kitu sitokipenda katika maswali, boxing career ya mtu, kila mtu anavyokuwa anaingia kwenye boxing au anavyokuwa anasoma darasani, anakuwa anasoma kwa future yake na malengo yake. Huyu anasoma awe dokta, huyu anasoma awe mbunge, huyu anasoma awe rais. Kwa hivyo kama kuna kitu sipendi ni mtu kunipangia cha kufanya katika career yangu. Asanteni sana.
Karibu.
Habari zenu waandishi wa habari wenzangu, mtanisamee kwa kuchelewa, ni majukumu. Kitu ambacho naweza nikakisema ni kwamba, na ni kitu ambacho Azam imedhihirisha, ni utendaji kazi wetu na sisi kutimiza ahadi kwa Watanzania. Sisi kazi yetu ni kuleta burudani kwa wote, na kama tumeona tukio la jana, tulileta burudani kwa wote. Uongo uongo? Kweli, si ndio? Kwa hiyo na safari hii pia tumejipanga, yani ni kazi juu ya kazi, si ndio? Mama amesema kwamba tufanye kazi na sisi tunapiga kazi. Tujiandae kupokea pambano la ukweli. Kama mlivyosikia, wahusika wakuu wako hapa na wote mnawajua uwezo wao wa kazi, na sisi kama Azam mnatujua uwezo wetu wa kudeliver. So sisi tuko tayari kwa tarehe 3 mwezi wa 9 na burudani itakamilika kutokana na slogan yetu sisi kama Azam. Watanzania, kama bado hujalipia kingamuzi chako, tafadhali sana, chonde chonde, tafuta utakachokitafuta, kalipia kingamuzi chako ili usikose burudani hii ya tarehe 3 mwezi wa 9. Mimi nasema hivi, mpaka Azam imekubali kuingia mkataba na nyinyi, inamaanisha kwamba tunaamini uwezo wenu na nina imani kwamba Watanzania pia wana imani na kile ambacho mtakileta tarehe 3 mwezi wa 9. Ni hayo tu kwangu mimi, tunashukuru sana na tumejipanga. Asanteni.
Tofauti kutoka kwa wadhamini wetu. Kabla sijazunguka sana, pia nimkaribishe bwana mzee wa OTAP. Hawa ndio wataalamu wetu wa mambo ya tiketi na kila kitu, naye aeleze mawili matatu hapa ili muweze kumsikia kabla hatujaendelea.
Habari ya saizi mabibi na bwana. Kwa majina naitwa Anthony Edward Dawa, ni afisa masoko kutoka OTAP Agents Company Limited. Sisi ni maanguli na waanzilishi wa solutions za kiteknolojia especially kwenye upande wa tiketi za kielektroniki. Kwa hiyo tumejaribu kuja na solutions mbalimbali kusaidia Watanzania, Afrika na dunia kwa ujumla, kwa sababu platform yetu ya OTAP application ambayo inapatikana kwenye iOS na vile vile inapatikana kwenye App Store.
Kwa watumiaji wa Android na watumiaji ambao wanatumia iOS, yani iPhones na simu kama hizo. Na vile vile tuna website yetu ambayo ni www.otap.co.tz, ambapo humo ndani kote tutakuwa tumeweka ili pambano moja kwa moja na watu watakuwa na uwezo kuingia na kufanya booking za tiketi zao. Moja kwa moja mtu ataingia kufanya booking ya tiketi, atapata tiketi yake kama ujumbe mfupi, na kama atakuwa ameweka na email address yake, basi atakuwa amepokea na PDF ya tiketi yake. Kikubwa ni washukuru Amoma Boxing Promotions pamoja na Mwakinyo Pros pamoja na wadau wengine wote kwa kutuamini na kutupa nafasi hii ya sisi Otap Agency Company Limited na application yetu kutumika katika kukatisha tiketi za pambano hili. Sasa kikubwa ni kutangaza labda bei za ambazo za viingilio, ambao kutakuwa kuna tiketi za kawaida kwa gharama shilingi 50,000 na tiketi za VIP kwa gharama ya 100,000. Tiketi zitapatikana kama nilivyosema kwenye application yetu ya Otap ambayo ipo kwenye Play Store. Vile vile kutakuwa inapatikana kwenye vituo mbalimbali. Tukianza na vituo vikubwa vitatu vya Century Cinemax zote ambayo ni Mlimani City pale, Dar Free Market pamoja na Aura Mall. Vile vile itakuwa inapatikana Small Planet Tabata, pamoja na Vunja Bei na Vunja Bei Toto Sinza. Kikubwa ndo hicho, ni wasisitizia Watanzania wawahi tiketi zao mapema tu ili tuje kushuhudia mabingwa hawa wawili wakiitetea sio tu karia yao bali nchi kwa ujumla. Asanteni sana.
Asante ya, labda kabla hatujaendelea sana niwagusie tu kitu kimoja. Tunavyokaa kuangalia boxing, nadhani waandishi wengi mmekuwa mkifuatilia sana boxing ya Tanzania inavyokwenda. Na uzuri tunachomshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi tumeingia katika vita hii kama alivyosema Bwana Champu hapa, hatuko kimasiara, tumekuja kweli kufanya kazi. Na most of us hapa sisi pamoja na timu yetu yote, sisi tuna mabondia, tuna deal na boxing. Nadhani mnanielewa hapo, tuna deal na nini? Na boxing. Pia ni walimu wa nini? Wa boxing. Yaani sisi ndio kazi yetu boxing. Hatuna kazi nyingine zaidi ya boxing. Kwa hiyo sisi tuko serious na hili jambo kwa sababu ndio linalotusukumia maisha yetu ya kila leo. Kwa mapambano tofauti tofauti ambayo watu wameyapita na wameangalia, nadhani mmeona performance ya Champs, mmeona performance ya Tony Rashid. Na sina shaka kwa performance labda ya Mwakinyo au ya Tony katika ulingo, japokuwa watu wanaokuja ni wakubwa kuliko wao na wana rekodi kubwa zaidi tofauti na watu wanavyowafikiria. Kwa hiyo tusiwapotezee sana muda wenu. Nadhani hatutaongea mengi sana, ngoja tumkaribishe kwanza mwakilishi anayetoka katika chama cha kusimamia ngumi TPBRC ili naye atupe mawili matatu, tuendelee tena na programu nyingine ili itifaki izingatiwe. Karibu mzee Kimango.
Habari za asubuhi wapenzi wa ngumi.
Salama kabisa.
Awali ya yote, kwanza natoa shukrani kubwa kwa mapromota kwa kuandaa mchezo huu, na sisi ikiwa kama wasimamizi wakuu wa kamishina ya ngumi za kulipwa tumetoa go ahead kibali pambano liendelee kama kawaida, na ndio maana wanaendelea kupromote kama kawaida. Tunatoa
Lengo hii tumezingatia kidogo gender. Mwenzake hajafika ila nadhani atafika. Tutakuwa tuna Ayubu Athman Salim bana na Rashidi Kazumba kilo 57. Hiyo itakuwa bauti yetu ya mwisho, na tukitoka hapo tutaenda katika vitu ambavyo vitatukutanisha sisi, yani main cards. Itapigwa ya Tony Rashidi dhidi ya Bongani Mahlangu South Africa ya Mkanda. Tukitoka pale tutamaliza na mechi yetu kubwa ya Hassan Mwakinyo na Julius Indongo. Labda ni waibie siri tu kwamba hii mechi kimataifa inafuatiliwa sana kuliko sisi tunavyoichukulia. Yaani kuna watu wa nje ya Tanzania huko wanaifuatilia sana kuliko tunavyoichukulia. Tusiongee maneno mengi, naomba nimkaribishe Hassan hapa kama una mawili matatu ya kumalizia, tusiwapotezee sana muda wa mabwana. Tuangalie tena mambo mengine yanaendaje, ila tu cha kuwakumbusha, jana mmeona burudani ya Azam TV ilivyokuwa imetaradadi. Nadhani kidogo Tanzania ilikuwa imesimama. Jamani, unaweza kama huna kingamuzi cha Azam TV, unaweza ukafika katika vituo ambavyo wanauza vingamuzi vya Azam TV. Siku hizi kidogo wameshuka, wameviregulate kwamba kuna vingine vya bei ambayo unaendana nayo, vingine viko hivi, vingine viko hivi. Kwa hiyo unaweza ukafika ukafuatilia bei ukanunua. Sasa endapo utaona kuweka pesa ni ngumu au kwamba bado kinakuzingua, wana vifurushi vya bei rahisi mle, vya bei ndogo ile ambayo yani niwezeshi kwamba mwananchi wa kawaida yoyote unayefanya kazi yoyote unaweza ukanunua na ukaangalia pambano vizuri tu bila kipingamizi chochote. Kwa hiyo jamani, kama hujaweka au hujanunua kingamuzi cha Azam TV, nunua kingamuzi chako, tujiandae kwa ajili ya mpambano wa kukatana shoka ndani ya Tanzania. Tunakwenda kuweka history. Asanteni sana.
Maneno mengi sana ameongea kocha na promoter wa event hii. Mimi cha kuongezea tu ni kutaka watu waje kwa wingi. Tunahitaji nguvu ya Watanzania kwa sababu tulikuwa na uwezo wa kwenda kupigana na shimu nchi yetu, taifa letu na michezo kuipa nafasi kwetu ili kuweza kuleta chachu ya watu wengine. Kwa hivyo tunaamini watu watakuja na watu wapo na unyama utafanyika. Mimi ni watu wasiwasi tu, yani Mungu ataonyesha shani yake siku hiyo, haitakuwa rahisi. Nafahamu amekaa kambi muda mrefu Marekani, amekuwa na makocha zaidi ya watano tofauti na tunavyofundishwa sisi, kushoto Amoma, kulia Mwakinyo, lakini kwa sababu tayari tuna mioyo ya kiubingwa, kwa hiyo nyasi zitawaka moto. Yaani shani ya Mungu itaonekana siku hiyo. Ni watoe wasiwasi wa Tanzania. Asanteni sana.
Jamani waandishi, kama kuna mtu ana kiholo chake ana nini, tuwape dakika kadhaa hapa haraka haraka ili tukimbizane na muda. Karibuni.
Mimi nahitaji Mwakinyo uongee neno moja kutoka kwa serikali yetu Tanzania, hususan Dr. Samia pamoja na ni waziri anayehusika na mambo ya michezo. Watoe hofu nao pia, ama utuambie neno lolote sisi ambao tunakuangalia sasa hivi leo.
Mwakinyo kama Mwakinyo hana hofu ya kitu chochote. Yaani hata asingekuwepo mtu yoyote wa kunitia moyo, kwa sababu tayari mimi na shauku ya ushindani, tayari nina hari ya kushinda. Lakini sasa kuonyesha kama una kitu na kutoka katika taifa ambalo linaona una kitu ndani yako, wanapaswa wakushike, wakusapoti ili kile kitu kiongezeke ukubwa. Kwa hivyo naamini watu wengi wapo wana uwezo zaidi yetu sisi, lakini kama itaonyesha kutushika vizuri na kutusapoti, ina maana Mwakinyo watakuwa wengi zaidi kila siku zinavyozidi kwenda. Lakini niwatoe shaka katika pambano hili, lazima mtu ataruka katika hali yoyote, kwa sababu ni nafasi ambayo naiheshimu. Kwanza yani angekuwepo Julius Indongo ningempongeza kwa sababu ni nadra sana kupata nafasi kupigana na mtu mwenye rekodi ya aina yake. Mimi nashukuru kwa sababu juu ya kuwa analipwa na promotion, lakini bado ni nafasi kwangu.
Karibu.
Hassan, wewe ni mmoja wa mabondia bora sana. Moja ya kauli yako, upigane na walevi. Ni unyama wa aina gani ambao tutaenda kuuona siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 9 hapo Freedom Plaza?
Mimi ninachoomba watu waje, kwa sababu mechi haichezwi kwa maneno. Yani nimejiandaa vizuri chini ya makocha wangu na utayari wa kila kitu katika mwili wangu. Yani moyo wa shabiki, kila kitu. Mpaka kuna wakati nilikuwa nalaumiana na kocha kwa nini imewekwa tarehe 3 ya mwezi wa 9. Na hamu ya kupigana haswa. Kwa hiyo watu waje.